Katika juhudi za kuongeza uzalishaji wa mboga na matunda humu nchini, wakulima wa mazao hayo mjini Thika walishiriki katika mafunzo ya siku 3 kuhusu matumizi salama ya dawa za kuua wadudu. Hafla hiyo iliyoandaliwa na shirika la kilimo cha mboga na matunda nchini na kwa ushirikiano na wataalamu wa kilimo, lililenga kuwawezesha wakulima kuwa na ufahamu kuhusu dawa za kuwaua wadudu ambazo zinalinda mazingira, afya ya binadamu pamoja na viumbe wengine wasiokusudiwa. Aidha, mafunzo hayo yalihusu jinsi ya kushughulikia swala la mabaki ya dawa hizo za kuua wadudu ambayo yameathiri ushindani wa mazao ya Kenya kwenye soko la kimataifa.
So you'll find that in such weka tu, weka tu. Stop. Consent one one minute.
But we want to be very sure that the issue of safety, the issue of accuracy, the issue of selection of the right pesticide for the right purpose is enhanced. And the only way we do this is by ensuring we have a practical training college. And we are doing this together with agrochemical industry.
Kufunza yule mkulima yule yuko kule chini, yule mkulima mdogo ambapo ajui maagizo, yeye anaambiwa tu piga dawa hii itaua hii, hii itaua mdudu hii. Sasa tumepata kumbe wengi wanachukua dawa kama ya kupiga avocado wanapiga kwenye mboga.
About the products that I need to use in my farm. I'm an avocado farmer, and even how to do the identification of the insects that come to prey on the fruits. And yes, that is what I came to seek for, and I have gotten that.
Na sasa tuvuke mubashara katika mahakama ya Milimani ambapo hii leo Jaji Bahati Mwamuye anafaa kutoa mwelekeo kuhusu kesi inayoangazia visa vya utekaji nyara, ikiwemo kisa cha utekaji nyara ama kesi inayohusisha Steve Kavingo ambaye alipotea mwishoni mwa mwaka jana akiwa miongoni mwa vijana wengine watano ambao walipatikana baada ya kutekwa nyara. Vile vile pia kuna kesi ya Kelvin Muthoni ambayo imejumuishwa katika kesi hizo za vijana waliopotea baada ya kutekwa nyara. Tuvuke mubashara tusikilize yanayojiri.